Zingine zaidi kwamba Shiboub.
Shibo.
Shiboub alikuwa, Shiboub unajua alikaa takriban kama miezi miwili alikuwa na timu. Na mmoja ya mwalimu alikuwa anataka attacking midfield, Simba wakamuonesha Shiboub. Wakamhadithia historia yake.
Kwa hiyo sio kama Shiboub ndo aliomba tena.
Bwana wewe nani aombe bwana?
Sasa sema kama ndo kaomba aje afurahie na wenzie.
Mwalimu katika kutaka wachezaji akaletewa ile Shiboub, akamhadithia historia yake kwamba alipita hapa alicheza vizuri tu.
Yeah.
Akauliza kwa nini mmemwacha? Akasema sababu ya kumwacha, chukua hii nikupe, kae naye naondoka zangu namaliza. Shiboub mazoezini wakati anakuja yule Steven kipindi kile. Shiboub jua lugha English. Najua Sudan eh?
Inglesa.
Yes, English sio vizuri. Kwa sasa wakati mwalimu anamwelekeza yeye, kuna wakati mwalimu mazoezini move move move, unajua Shiboub akana delay. Kwa kabidi Steven akaja ile move akamsukumiza. Move. Kwa ile move mwamba kama aka Martin Somjole ule nanili ule modo fulani hivi mtu mmoja suti anaitwa Martin Kadinda.
Au vipi? Mbona tunashikana sana na nani?
Mwamba kama Martin Kadinda hivi yani. Yaani wewe unasukumizaje wewe? Ndio basi mwalimu sasa kutokana na utovu wa nidhamu ikaingia hapo ibifu lao. Ndio maana hakumkata kwa sababu ya performance. Hakuwa na maelewano mazuri na mwalimu Mwalimu Steven.
Yeah, hiyo ni kweli.
Ndio maana akaondoka zake Shiboub. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanauliza swali. Shiboub hakukatwa kwa sababu ya uwezo, alikatwa kwa sababu ya kutoelewana na mwalimu Steven. Na kipindi kile Steven alikuja mambo alimwakia shekhe, nakumbuka FA Premier League.
Ndio.
Utamsikiza nani? Shiboub afu aondoke Steven.
Hapana.
Kwa hiyo ndio maana Pablo akasema nimuone. Lakini za ndani Pablo kamuona anasema hajaridhishwa naye za ndani. Ndio maana ile kauli ikatoka kwamba katuomba aje tu kufanyaje?
Ghafla wakachange gear watu.